Kwanza, talking of places you've done stand up, of course kuna Kenya, saa nimesikia TZ, UG.
UG a couple nimefanya mpaka a whole month tour huko.
Yeah.
Mpaka na I performed alongside Diamond. There's one of the shows in my tour that I performed with Diamond.
Oh, okay.
He performed at Comedy Store and I was also in the lineup. So Eric went on stage, akaniita, nikaperform, alafu sasa Diamond came on stage.
Yeah.
Yeah. Na wakaniibia simu hao watu.
Oh, okay. Akina Diamond.
Madansa wake bana.
Yeah.
Ai, nilitoka backstage bila simu bana.
By madansa wake unamaanisha hawa watu unajua kuna Angela Nyigu.
Mose Iyobo. Hiyo day kulikuwa na maboy.
Oh, maboy, si madem.
Yeah.
Mimi niko nafikiri Nyigu juu amefanya hivi alafu.
Azizi, zizi. Iyobo.
So unafikiri ni Iyobo ni anza kwa alichukua?
Manze.
Yo, huyu unajua huyu hajui Iyobo.
Yeah, huyo, yeah.
Huyu ni kale, huyu ni babi fulani. Ukitaka kujua Iyobo enda watch, I think ngoma yao kamera umpata vizuri ni inama.
Yeah. Yeye ndo kuwaga choreographer. Yeye ndo kwa choreographer wa au madansa wote.
Oh, so kumwambia Mose Iyobo, nataka simu yangu ya rununu.
So Oyobo Simba bwana.
Yeah.
So kakwa na kuna South Africa pia nimepiga shows mara kadhaa, I think thrice.
Unajua hii ya Oyobo, kabla tuendelee. Hiyo Oyobo ina make sense na Kijaka. Kwa sababu unaweza kuwa unapatia msee hii story. Ati vile mlikuwa TZ na azi UG na Simba. Simba ni nani?
Si nani? Diamond.
Yeah.
Eh.
Sasa kwa Kijaka uko like Mose Iyobo noka usimba.
Eh.
Simba ni simu yangu.
Oh.
Simba, Simba ni simu.
Oh.
Simu yangu.
Yeah.